Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Kama ni mara yako ya kwanza kutufuatilia wewe mtazamaji wa LavishHat TV, LavishHat Media, tuko Facebook, tuko YouTube, tuko Instagram na pia tuko Twitter. Leo tumekuja mtaa wa Bombolulu. Lengo letu kubwa ni kuweza kupiga mastori kadhaa na Ustaz Hussein kama unavyomuona, na kuna story nyuma ya kumuona Ustaz Hussein hapa, kwa sababu lengo kubwa ni kuweza kumpatia kongole kwa yeye kuweza kubadilika kutokana na kwamba alikuwa ni Mkristo, saizi ni Al-Ustaz Hussein ambaye leo ikiwa Ramadhani ya 26 tunataka kujua je, Ustaz Hussein amefunga ngapi na ilikuwaje?
Assalamu alaykum wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Mambo vipi bro?
Nashukuru kabisa.
Habari yako tangu ya wewe kusilimu mpaka leo, labda takriban siku ngapi?
Ni siku 21.
Siku 21. Labda nini kilipelekea wewe ukasilimu kwanza?
Mimi kilichonipelekea kusilimu ni roho yangu tu iliniambia tusilimu. Nilikuwa nimeishi maisha ya bila dini, nikaishi maisha ya Ukristo, lakini nikaja nikagundua kuwa Uislamu ndio dini ambayo ya sawa kabisa, inakupeleka kwa haki. Ndio nikaamua, nikapiga shahada, na kwa sasa nashukuru. Nimeona huyo ndio dini ya haki ambao mbele ya Mwenyezi Mungu ndio.
Ndio. Labda familia yako wote ni Wakristo ama wote ni Waislamu ama ulisilimu wewe peke yako ama mmesilimu kama jamii nzima?
Mimi katika familia yangu watoto wangu mwanzo ndio walikuwa wa kwanza kusilimu.
Watoto ni wangapi?
Watoto wako 6.
Ndio.
Walisilimu na nikawa na wahifadhi katika hali zao wakati wa Ramadhani na watengenezea kila kitu. Lakini nikaja nikaona sasa hawa wako katika njia nzuri, mimi hapana. Nikachukua uamuzi wangu na mimi nikasilimu.
Ndio.
Ndio
Tangu ulipoanza kusilimu mpaka muda huu, labda ni mafanikio gani ambayo umeyaona katika dini ya Kiislamu?
mafanikio ambayo nimeona kwa sasa ni mengi tangu nisilimu. Mambo na anasa nyingi ambayo ulikuwa unaweza ukatumia pesa visivyo, mara unapatikana kwa mapombe wapi huku, lakini sasa ni ibada na kazi ndio kitu ambayo sasa ndio mafanikio ambayo niko nayo.
Ndio. Waliokuzunguka, nikizungumzia jamii, majirani na nini na nini, labda walisemaje katika swala hili?
Walilipokea vizuri. Walilipokea vizuri. Mwanzo wale walisilimisha walisema wamefanya jambo la muhimu sana, jambo mwafaka ambalo linahitajika kwa wengi wawe watachukulia mwito kama huo.
Ndio.
Hata mke wangu yeye ni Mkristo, lakini niliongea naye, chukua nafasi, huu ndio wakati ujibadilishe na uwe utasilimu, tuozeshwe rasmi kidini, tuendelee na jamii yetu. Manake kama watoto wetu ni Waislamu, mimi nimesilimu, bado wewe. Na hakulipokea kwa ubaya, alisema wacha tu malize Ramadhani alafu tutashughulikia hiyo maneno.
Ndio.
Ndio
Mimi niseme mashallah na nikwambie shukran sana kwa sababu ulichukua uamuzi wa busara, na kiukweli ulichokifanya ni kitu ambacho kimekupatia hamasa hata sisi ambao wengine ni Waislamu lakini labda huwa hatuko serious katika kuchukulia dini ya Mwenyezi Mungu. Labda katika yale mafanikio machache apart from ile kwamba umeepukana na nasa, umeweza kujikinga kiupande wa dini na kiupande wa pato lako, kikazi, labda kinuru mwili wako, tangu uwe Muislamu mpaka sasa unafikiria unausikiaje?
mimi najisikia vizuri sana. Mwanzoni nilikuwa na pengine Ramadhani ile kushinda njaa mpaka jioni unaumwa, lakini kumbe ni kila kitu ni imani. Wakati nilipokuwa na imani na nafunga kwa imani moja, nafanya kazi zangu na sioni shida yoyote kutangia usubuhi mpaka jioni. Mimi nafanya kazi zangu na sioni dhiki yoyote. Mashallah, alfajiri na swali vizuri, na swali dhuhur, hadi alasir, maghrib nafuturu, najisikia niko sawa kabisa. Shai, tarawih, najisikia niko sawa. Na nimefanya hivyo na nashukuru Mungu sana.
Ndio.
Ndio.
Labda kuna yule ambaye anakutazama pale nje na labda anakwambia kufunga mtu ni hawezi, labda kufanya kazi na kwa ngumu. Wewe kama wewe unajishughulisha na kazi gani na ungependa watu wakuchukulie vipi na wakupatie changamoto?
Mimi najishughulisha na kazi za mjengo.
Ndio.
Hususan kujenga, na mimi najenga manyumba, tena najihusisha na kuchimba visima, mashimo ya choo, na nafanya kazi zangu bila shida yote. Nikisha alfajir saa 12 ama saa 1 naingia kazini mpaka dhuhuri, naendelea na kazi mpaka magharibi. Sioni tofauti ya kuwa na mtu ambaye ameenda kula. Najisikia niko sawa kabisa. Ni kazi ninazofanya ni ngumu, lakini kwa imani nafanya bila shida yote, sioni dhiki yoyote.
Mimi kilichonifurahisha jana, nasikia ulipigiwa simu wewe na mtu kwamba ukafanye kazi ama uende ukazungumza swala fulani la kazi. Lakini yale maeneo ambayo alikuita kwa sio maeneo mazuri, labda kitu cha kwanza alikuwa free kwa Mangweni, kitu kama hiyo, mle kwa mahali ambapo kidogo hukupapenda. Alafu ile kazi, hebu tuelezee ilikuwaje baada ile simu ilipopigiwa na ilikuwa ni saa ngapi?
Nilipigiwa simu mwendo wa saa 11:30. Sasa nikasema ni sawa, naja. Nikaenda nikaoneshwa kazi ya kwanza. Ile ya pili kuangalia time inakaribia kama saa 12 na dakika kama 5. Akanisisitiza huyo bwana mahali alipokuwa alikuwa kama Mangweni hivi. Sasa asema njoo nikupeleke, njoo nikupeleke. Nasema roho ikakataa. Roho ya kazi na roho inaniita kwa ibada. Nikasema wacha nikamsujudu Mungu wangu, kazi kama ni riziki yangu, inshallah majaliwa nitaenda kuifanya hiyo kazi. Yule bwana alisubiri, sijui alikuwa ni yuko Mangweni vile alivyokuwa akiongea. Nikamwambia wewe, mimi sitakuja, lakini kama litakuwa ni riziki yangu, inshallah majaliwa tupatane.
Tupatane. Ndio.
Na nashukuru Mungu nimeamka vizuri, nikaswali, nikaenda na nikaiona ile kazi na nikaifanya vizuri.
Umeipata kwa hiyo.
Nimeipata hiyo kazi.
Mashallah. So unaona bana, kwa hivyo riziki na imani anayetoa ni Mungu. Kwa hivyo mtu asikushurutishe kitu labda akuite kwa lazima, kwa inadi, njoo twende nini, haiwezekani. Kama haiwezi, haiwezi, na kama ni yako, hata ukisema siji leo nitafanya kesho, kesho kutwa, Mungu bado atakuhifadhia. Kwa hivyo Harrison yeye alikuwa na imani katika Mungu na imani ya dini kwamba muda umefika wa swala, kama misendi kwa hii kazi, kama vipi ni yangu nitachukua kesho, na kama vipi umesikia kwambia ametoka kuifanya. Kwa hivyo riziki mantasha, riziki Mwenyezi Mungu pekee yake ndiye anayetoa na Mwenyezi Mungu pekee ndiye anayefanya nini, anayewezesha. Kitu kikubwa amekwambia Hari ni kwamba uwe na imani. Hari ni jina lake la kitambo. Ngoja nimezoea hilo jina kwa sababu ndio kidogo nilikuwa nikimjua akiitwa Hari. Sasa hizi anaitwa Ustadh Hussein. Unaona? Kwa hivyo Ustadh Hussein, tangu ulipo sasa hizi tunakaribia kufungua Idi kwa karibu. Maybe matayarisho ya Idi katika jamii yako na watu waliokuzunguka
Matayarisho, naomba heri inshallah. Kuanzia leo Jumapili, Mungu atuwezeshe, tunaweza pata hata kama ni ghafla, ni mara yangu ya kwanza, lakini hatutakosa kitu cha kufurahisha watoto na sisi wenyewe tu kwa pamoja.
kufikia sasa, Qur'ani kuisoma na mafunzo ya dini na swala katika kila kitu, na imani mashekhe waliweza kukufunza vizuri jinsi ya kuswali na kila kitu. Labda mpaka saa hizi labda umefikia wapi na shughuli zinaendelea vipi?
Shughuli zinazoendelea sasa, nimefundishwa jinsi ya kuswali, na wale wahisani wangu waliniambia tukimaliza Ramadhani wataniweka kwa darasa, ndio sasa nifundishwe Qur'ani vizuri na wanikuze katika hali ya dini. Na kwa vile wale wahisani wangu walinipokea vizuri, hata walinashukuru alhamdulillah, walinipatia kanzu walai. Lakini kitu ambao naomba mimi, kama kutakuwa kuna waisikazi nipate, ili nami nijisimamie mwenyewe, nijilipie darasa mwenyewe, si nitega vile niko na nguvu na niko na mikono yangu, niwe sasa nitajishughulisha kazi na ibada na darasa. Kwa hivyo kama kutakuwa kuna sehemu za kama kuna nafasi za kazi, kama vile nilivyoelezea kuwa mimi ni fundi wa kuchimba mashimo, fundi wa visima, fundi wa kujenga. Kitu ambacho natarajia kwa wahisani wakubwa, nipate kazi ili nami nijimudu katika familia yangu, uendelee kusoma madrasa Alafu mimi mwenyewe nami nijikuze katika imani ya dini ya Kiislamu.
Mashallah. So hiyo ni ombi zuri. Kwa hivyo kweli mwenye anatazama video hii, namba za Ustadh Hussein ni hizo ambazo zinapita hapo chini ya runinga yako ama chini ya video hii unavyoitazama. Na lengo kubwa ni ile kwamba yeye ni fundi, ni foreman, anafanya ma project kubwa kubwa. Kwa hivyo una kazi pale uweze kuzileta kwa nguvu, tuweze kumtafuta, tuweze kumpatia nasaha, tuweze kumzidi kumlingania katika dini, na yeye pia aweze kuingia na ile imani ya Uislamu ambayo ameweza kuiona na mapenzi ambayo ameweza kuyapata katika upande huu wetu tulio. Kwa hivyo langu kubwa ni kuweza kufikisha ujumbe mashinani, na tulikuwa tukipiga story naye kidogo, labda tu nimuulize tu kwa kule ambako amekuwa akitoka na pale ambapo anaelekea saizi, labda ana maoni gani kwa wale ambao labda hawajaslimu lakini wana imani katika dini zao, lakini angeweza kuwaambia nini now that yeye ako katika dini ambayo imenyooka na dini ya Kiislamu, unawaambiaje?
Mimi nawaambia watu wachukue msimamo. Watu wengi walikuwa wanaona Uislamu ni kama uhuni, lakini kitendo cha uhuni, hata kama mtu si Muislamu tena unaweza kuwa muhuni. Uislamu ni dini ambayo ni takatifu, na ukienda kulingana na matakwa ya Uislamu, hata inzi hutaweza ua. Siafu mwenyewe hutamuua, utajua hiki ni kiumbe cha Mungu. Kwa hivyo Uislamu si ujambazi. Hiyo dhana ya kuwa Uislamu ni ujambazi, malshababu nini, hapana, hiyo ni dhana potofu.
Shababu nini?
Kitu ambacho tunaomba ni dini takatifu. Wewe hata kama uwe Mkristo, uwe mupagan, uwe Muhinduism, lakini roho yako ni ya ujambazi, utakuwa mjambazi tu.
Kweli.
Si Waislamu pekee ambao ni wajambazi, wako majambazi wengi. Kwa hivyo ujambazi ni imani yako mwenyewe ya ujambazi, lakini si Uislamu. Kwa hivyo hiyo dhana ya kuwa Uislamu ulikuwa ni ujambazi, hiyo nataka nitoe kabisa katika
Hauwezi jua ya Mungu ni mengi, si ndio kweli? Kwa hivyo labda wapate namba zako, kazi ikitokea unaweza kutafuta pia.
namba zangu za simu ni 0725 13 63 18. Itatoka ile jina ya zamani, itasema Harrison Simba, kwa sababu hiyo ndio kitu ambayo ni register nayo.
Uliregister
Na ni katika imani yangu mimi nataka niende hata kama ni kotini, niende nigeuze hilo jina kwa kadi, nigeuze hilo jina, lakini kwa wakati huu ni Harrison Simba, lakini sasa ni Hussein Simba.
ya kwa kadhi tu ya. Lakini majina kamili saizi Hussein Simba.
Hussein Simba. Alafu na namba ya Airtel ni 0737 422 996.
Sawa sawa. Sisi tumeshukuru sana bro kwa muda wako na tuseme asante, na zidi kufanya mazuri katika dini, na inshallah Mwenyezi Mungu ataweza kukubariki na atakufungulia njia zako inshallah.
Inshallah.
Amin. Asante sana.
You lift.